Naam, hali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendo kabisa ambayo inakuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa mwenye hakiki moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na kuelekea katika mchezo mmoja mkubwa sana katika taifa hili, na uzungumzia mchezo wa Kariakoo Derby ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wakiwaalika watani wao wa jadi, na wazungumzia klabu ya Young Africans siku ya tarehe 16 katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo hii ni raundi ya pili. Raundi ya kwanza tulishuhudia Young Africans wakipata suluhu dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, goli la Simba likifungwa na Okra Magic, alafu goli la Young Africans likichomolewa kupitia kwa Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa faulo. Sasa kuelekea katika mechi hiyo ya kesho, yani tarehe 16 mwezi wa 3 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambapo inasemekana mwekezaji kutokea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweka mzigo mnono, nikimaanisha mzigo mnono ni mzigo mnono kweli. Yani anasemekana kwamba atakuwa akinunua goli ambalo timu ya Simba Sport Club watakuwa wakishinda dhidi ya Young Africans, tena bei yenyewe ya kununulia ni bei mbaya kinoma noma. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, Simba Sport Club safari hii ataweza kumfunga klabu ya Young Africans? Maana ni kama miaka mitatu hivi Simba Sport Club haijafanikiwa kuzitoboa nyavu za Young Africans, ila Yanga ndo amekuwa wababe wa mara zote wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka hii mitatu. Sasa je, tarehe 16 mwezi wa 4 Simba Sport Club wataweza kuvunja ulimwiko ambao wamekuwa wakishindwa mara zote? Ni jambo la kusubiri na kuona, ila kubwa zaidi mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji ameweka mzigo mnono mezani na atakuwa akinunua kila goli ambalo litafungwa katika mchezo huo wa Simba Sport Club dhidi ya Young Africans ligi kuu ya NBC Premier League. Thank you and bye bye.